Taifa jirani la Uganda limetambua msimbojeni mkali wa virusi vya korona ulio nchini India. Japo taifa hilo halikutoa maelezo zaidi, waziri wa afya nchini humo ametangaza haya huku wagonjwa na jamaa wakiendelea kuhangaika katika hali nchini India ambako maelfu wameendelea kuambukizwa kila siku. Kadzo Gunga sasa anaarifu.
Katika hospitali hii iliyoko mjini New Delhi nchini India, Manika Goel, mhandisi wa programu za kompyuta, ana wasiwasi na ameshinda akipiga simu katika hospitali kadhaa kutafuta kile kinachoonekana adimu kupatikana, oksijeni. Oksijeni ambayo mumewe anahitaji kwa haraka ili kuokoa maisha, kwani tayari ana kidonda cha kumpoteza mamake mzazi katika hospitali hii hii kwa kukosa vipumulio.
Now again he needs ventilator support. Doctor says we have 2 days.
Katika jiji kuu la taifa la India, Mumbai, hali sawia na hiyo inadhihirika. Wagonjwa wamejaa hospitalini, ila vifaa vya kuwashughulikia ndiyo balaa. Madaktari wanasema kwamba hospitali kubwa zaidi mjini Mumbai ina vitanda 2300 vya wagonjwa, kati yavyo 400 ni vya oksijeni na 120 vipo katika sehemu ya wagonjwa mahututi, ila vitanda vyote vimejaa. Serikali ya India sasa ikianza kujenga hospitali viwanjani ili kukidhi hali. Katika saa 24 zilizopita, India imenakili maambukizi mapya 379,257 na vifo 3,645. Hapa nchini, waziri wa afya amezindua kiwanda cha Revital Healthcare cha EPZ kinachotengeneza sindano na maski katika kaunti ya Kilifi.
Kenya is in a strategic position in the region to become a manufacturing powerhouse of medical commodities, and it is upon us, government and the private sectors, to engage in impactful public-private partnerships to support the development of our local industries that will strengthen the economy and encourage job creation.
Leo taifa pia limenakili maambukizi 495 ya COVID-19 huku kiwango cha maambukizi leo ikiwa 10%, vifo 19 vikinakiliwa, 13 vikiwa vya mwezi jana, huku 6 vikiwa vimenakiliwa siku tofauti. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.